Mheshimiwa mgeni rasmi, uamuzi wa kubadili jina la taasisi yetu kutoka MSCL na kuwa TASHICO unalenga kujiimarisha zaidi kibiashara pia, hasa kwa utambulisho wetu na dhamana kubwa ambayo serikali imetupatia. Tunaamini kupitia jina jipya litaakisi yafuatayo. Kwanza, itabeba dhamana kamili ya nchi. Jina la TASHICO linatutambulisha wazi kama taasisi ya Kitanzania yenye mizizi imara katika nchi yetu, tofauti na jina la awali. Jina hili linaakisi moja kwa moja majukumu yetu ya usafirishaji wa abiria na mizigo kama nilivyosema. Lakini pia litaleta ushindani katika soko la kimataifa kwa kuzingatia mpango mkakati wa TASHICO wa kutanua wigo wa shughuli zake katika ukanda wa maziwa makuu na bahari, ukanda wa maziwa na bahari kuu ya Hindi. Tunaamini jina hili jipya litafanya taasisi yetu kujiendesha kiushindani. Aidha, jina hili jipya ni rahisi kutamkika, jepesi kukumbuka na linapendeza kulitamka. Lakini pia lina lafudhi ya lugha yetu ya Kiswahili, TASHICO. Hatukutaka tuwape ugumu wa Tanzania kutamka jina. Kwa hiyo ni jina limetamkika kirahisi kabisa, TASHICO. Kwa hiyo tumesema linatamkika Kiswahili pia. Lakini sioni hata Mchina akishindwa kulitamka hili jina. Hata Mjapani. TASHICO ni rahisi. Kwa hiyo lina lafudhi ya Kiswahili pia. Kwa hiyo ni jina ambalo limeangaliwa vizuri, na nishukuru bodi ya wakurugenzi kwa kuliridhia management ipitishe jina hilo. Kubadilishwa kwa jina la taasisi yetu, tunatarajia pia kubadilisha utamaduni wa utendaji.